Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, mkoani Dar es Salaam, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima leo amemtembelea msichana mwenye umri wa miaka 15 ambaye huyu alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Kutokana na migogoro ya kifamilia alikatishwa masomo yake na kutakiwa kuozeshwa, ambapo ndoa hiyo ilitakiwa kufanyika April 15 mwaka huu 2022. Viongozi wa mtaa kushirikiana na polisi walifika eneo la tukio na kuzuia ndoa hiyo, huku wakiwashikilia watuhumiwa watatu ambao ni Mwani, Shehe pamoja na Mshenga kwa mahojiano. Nikimnukuu Waziri Gwajima aliweza kuzungumza na kusema kwamba hii ni aibu ya mtoto wa kike anaamua kwenda kusoma. Serikali inaona umuhimu kumsomesha mtoto wa kike na inatoa gharama za masomo iwe bure. Alafu kuna mwanaume mmoja ambaye yeye mwenyewe ana wake wengine, anaona haitoshi, ananyoosha mkono kwenda kumchukua mtoto wa kike. Ni unyanyasaji mwingine. Na taarifa tulizozipata hapa ni kwamba matatizo yameanzia kwenye familia yake. Huyu binti akaona hamna namna, niolewe tu. Waziri Gwajima aliweza kuzungumza maneno kama hayo. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, tazama Waziri Gwajima aliweza kuzungumza kwa uchungu kuhusiana na tukio hili.
Hii ni aibu kama tunafika mahala pamoja na matatizo yetu yote, mtoto wa kike anaamua kwenda kusoma. Serikali inaona umuhimu wa kusomesha watoto wa kike, inatoa na gharama za masomo kwamba iwe bure. Alafu kuna mwanamume mmoja yeye mwenyewe ana wake wengine, anaona haitoshi, basi akaoe wale wengine tu walioko mtaani hawajaolewa, wako wengi. Ananyosha mkono kwenda kumchukua mtoto wa kike. Huku ni kutumia, ni unyanyasaji mwingine. Na taarifa nilizopata hapa ni kwamba matatizo yameanzia kwenye familia yake. Huyu binti akaona hamna namna, mimi niolewe tu. Unaweza kukuta kule alikuwa ananyanyaswa, serikali imemkomboa, imempeleka shule, anatoka mwanamume mwingine anakwenda hata kumpelekea mazingira ya kumnyanyasa. Mimi namuuliza, hivi wewe upendi na wewe kusoma? Ah, mimi napenda kusoma. Huyu mtoto bado ni mdogo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.